Kabla sijaendelea na kuzungumza yale yanayohusu uzinduzi wetu wa kitabu, kuna jambo ambalo pia ni muhimu kuweza kulisema nalo. Kwanza ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama hapa nchini kwa kuliwezesha Jeshi la Polisi kuweza kupata fedha ama bajeti iliyotuwezesha kupata mafunzo haya ambayo yanaendelea katika vyuo mbalimbali vya polisi, mafunzo haya ya promotion hapa DPA, Chuo cha Polisi Zanzibar, Chuo cha Polisi Moshi, lakini pia na Chuo cha Polisi Kidatu. Ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia uongozi wa wizara pamoja na mkuu wa Jeshi la Polisi nchini kwa juhudi zake ambazo zimewezesha kufanyika kwa mafunzo haya. Lakini pia kama alivyozungumza mkuu wa chuo kwamba huko nyuma mafunzo haya katika vyuo vyetu tuseme wanafunzi walikuwa wakijigharamikia kwa kukatwa fedha ile inayotokana na posho ya chakula. Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa vyombo vyake aliona ni vizuri kuondosha hicho kilichokuwa kinafanyika, na hatimaye sasa tunashiriki bila kuchangia kitu chochote. Tumekutana hapa kwa ajili ya tukio muhimu la uzinduzi wa vitabu vya Senior Assistant Commissioner of Police Jamali Rwambow mstaafu, ambavyo muda mfupi ujao tutavizindua. Jamali Rwambow alizaliwa mwaka 1953 katika hospitali ya Utete iliyopo wilaya ya Rufiji na mkoa wa Pwani, akiwa ni mtoto wa tatu wa familia hiyo ya Mzee Rwambow, na alihitimu elimu yake ya stashahada ya juu katika masuala ya upelelezi nchini Ujerumani mwaka 1985. Lakini awali alihitimu astashahada ya sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mnamo mwaka 1977. Ni nini kilichomsukuma kuandika vitabu hivi? Kwamba alisukumwa kuandika vitabu hivi kwa sababu hakutaka kuwa mchoyo. Hakutaka kuwa mchoyo wa yale ambayo alionayo Mwenyezi Mungu aliyemjalia, lakini na yale ambayo ameyapata ndani ya Jeshi la Polisi katika utumishi wake wote huo miaka 39, lakini pia aliyopata kutoka maeneo mbalimbali. Kwa alitamani kushirikisha wengine kile alichonacho kwa faida ya jamii ya Watanzania, Jeshi la Polisi la sasa, kizazi kijacho na jamii ya Watanzania wote. Niombe kusema sasa vitabu hivi vitatu vimezinduliwa rasmi na kuanza kutumika kwa jamii ya Watanzania na kwa askari na ustawi wa Watanzania kwa ujumla. Ambavyo vitabu hivi nilivyosema ni kile kitabu ambacho tumeambiwa tujifunze nidhamu ya kusikiliza, lakini pia salamu za marehemu na maswali 7 ya dhahabu.
Na watu wanasimamia na kuongoza shughuli za upelelezi wakati hawana taaluma kubwa ya upelelezi. Lakini nikaambia pia shughuli ya upelelezi msingi wake mkubwa wa mafanikio unatokana na taarifa kutoka kwa asiri, na kupata taarifa ni gharama. Bahati mbaya serikali haitoi bajeti ya kutosha kuwawezesha hao watu kufanya kazi zao. Yapo maeneo mengine yaliyoulizwa kama ya mafunzo na hali kadhalika, nayo nikautolea ufafanuzi. Moja, niliulizwa iwapo kama jeshi la polisi linahitaji kuendelea kuwepo au kuna chombo ambacho kinabidi kitazame jeshi la polisi. Mimi nikawaambia kwa kweli jeshi la polisi kama lilivyo lina uwezo mkubwa wa kufanya mambo mengi Wao wenyewe.
Pia kwa afande CPF na kwako unayeongoza kamisheni hii, afande, tunatoa shukrani sana. Ilikuwa ni kero ile, ilikuwa inaleta manunguniko, lakini walikuwa wanaacha nyumbani na madeni kwa sababu kile kidogo kwenye mshahara anakuwa amekopa, posho inamsaidia kuvuka. Kwa msaada huo wako wanasoma wakiwa wametulia. Lakini la pili, tumshukuru sana afande CPF, Afande Camillus Mongoso Wambura, ambaye pia amepigania kuwezesha hili litokee. Kulikuwa na mchakato mkubwa ambao wewe mwenyewe umeusimamia wa kuhakikisha kwamba wale wenye sifa ndo wanafika hapa.